الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. حقوق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumwombea ziada sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo inasema huququn nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haki za Mtume alayhi salatu wassalam. Tunayemzungumzia ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'lamu ayuha almuslimun anna a'zama alkhalqi alayna haqqan huwa rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tambueni kwamba kiumbe ambaye ana haki nyingi juu yetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini ana haki nyingi juu yetu? Naam, yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla aliyetumilizwa kwetu. Kupitia yeye Allah azza wa jalla ametutoa kwenye giza akatuweka katika nuru. Kupitia yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allah ametutoa katika dhalala, upotevu, akatuleta katika uongofu, alhuda. Kupitia yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanafunguka macho yakaiona haki. Kupitia yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo tunajifakhiri kuwa sisi ni Waislamu. Hizi ni juhudi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekalifishwa na Allah azza wa jalla kwa kufanya kazi ya da'wa akaitendea haki. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. فوقف عليه الصلاة والسلام في الناس في حجة الوداع فقال أيها الناس إنكم مسؤولون عني فما أنتم قائلون. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hija yake ya kuaga, ndio hija ya mwanzo na hija ya mwisho, anawahutubia Waislam, anawaambia enyi watu, innakum mas'uluna anni, hakika nyinyi mtaulizwa kuhusiana nami, kazi yangu niliyoifanya kwenu, da'wa, je nimeifikisha? Je nimewanasihi? Je nimewafundisha dini ya Allah azza wa jal? Fama antum qailun, nyinyi mtasemaje mtakapoulizwa swali hilo na Allah azza wa jalla? Wakasema masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasaht, tutatoa ushahidi kwamba da'wa umeifikisha, nasaha umezitoa, na ujumbe wa Allah azza wa jalla umeuwasilisha.
Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaelekeza kidole chake cha shahada mbinguni, akasema Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba kazi ulionipa nimeitekeleza. Hakika mtume aliyefanya kazi yote hii hakuwa akilala usiku mchana, anakwenda anarudi, mawazo yake na fikra zake ni vipi ataifikisha dini ya Allah azza wa jalla kwa wale alioamuriwa awafikishie. Huyu ana haki nyingi sana juu yetu. Bimaana ni mambo gani ambayo sisi tunatakiwa tumfanyie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tuna wajibu gani kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Yeye ametekeleza wajibu wake. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ndio maana tunakariri maneno balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Ametekeleza wajibu wake. Ni upi wajibu wetu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lianna lahu alayhi salatu wassalam alaina huquq. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ana haki juu yetu. Kuna mambo tunatakiwa tumfanyie. Ni yapi? Tutataja kwa kadri ya muda utakavyoruhusu. Jambo la kwanza, al-imanu bihi wa tasdiqu bi risalatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumwamini yeye Mtume alayhi salatu wassalam na kuisadikisha risala yake. Bimaana kila mmoja miongoni mwetu anawajibika kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, awe ni mwanadamu awe jini, awe wa kike ama awe wa kiume. Yule ambaye tayari ameshamwamini abaki katika imani hiyo, lakini yule ambaye hajamwamini, bimaana hajawa Muislamu, hamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ni mtume wa mwisho anayestahiki kufuatwa, huyo anatakiwa amwamini. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa dakhala an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam, hazitomfikia habari yangu yoyote katika umma huu, awe Myahudi au Mnasara, kisha asiniamini, kisha asikiamini kile ambacho nimekuja nacho, isipokuwa ataingia motoni. Kwa hiyo miongoni mwa haki kubwa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam juu yetu ni kumwamini na kuukubali utume wake. Hili si suala la khiari, ni suala la lazima, na Allah azza wa jalla ameutangaza utume wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an, lakini kadhalika habari za utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zimetajwa ndani ya Taurat, zimetajwa ndani ya Injil. Nabiyullahi Musa amezitaja habari za Nabiyullahi Musa kwenye Taurat. Nabiyullahi Isa amebashiria ujio wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya Injil, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo hakuna yoyote aliyekalifishwa na sheria, awe wa kike au wa kiume, al-insu wal jin, mwanadamu ama jini, hawa wote wana ulazima wa kumwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahu nabiyyun la yukadhabu wa abdun la yu'badu, kama anavyosema wanachuoni. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume ambaye hatutakiwi kumkadhibisha na ni mja ambaye hatutakiwi kumwabudu, kama ambavyo manasara wanamwabudu mtume wa Allah Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Kadhalika miongoni mwa haki za mtume alayhi salatu wassalam juu yetu ittiba'uhu wal iqtida'u bihi, ni kumfuata Na kumuiga katika yale aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuige katika ibada tunazozifanya, tumuige katika miamala tunayoifanya, tumuige katika kauli zake, tumuige katika vitendo vyake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Limadha? Kwa sababu Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mnacho kiigizo chema kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini mtume ni kiigizo chema kwa yule ambaye anamwamini Allah azza wa jalla, anaiamini siku ya mwisho na anamdhukuru, anamtaja Allah azza wa jalla kwa wingi. Anasema mfasiri wa Qur'an miongoni mwa wafasiri Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-ayatu al-karima, na hii aya tukufu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Anasema wa hadhihi al-ayatu al-karima, na hii aya tukufu, aslun kabir, ni msingi mkubwa, fi taassi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kumuiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika kauli zake, matendo yake na hali zake zote alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumuige katika ibada kama alivyoelekeza tufanye hivyo, tumuige katika muamala, akhlaqi na tabia kama alivyoelekeza tufanye hivyo. Imekuja katika hadithi ya Malik Ibn al-Huwairith radiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali, aliqtidau bihi. Imekuja kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma kuwa amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia Waislamu fi hajjati alwadaa, litakhudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju hajjatan ukhra, au kama qala alayhi salatu wassalam, jamani jifunzeni ibada zenu kutoka kwangu, ikiwa ni pamoja na ibada ya hija. Fa inni la adri la'alli la ahujju hajjatan ukhra, sijui huenda nisihiji hija nyingine. Aliqtidau bihi wattiba'uhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni haki kubwa miongoni mwa haki za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa haki za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaina an nu'mina bi annahu khatamun nabiyyin, tuamini kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho, na haya ni kwa mujibu wa Qur'an, kadhalika maneno yake yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allahu azza wa jal, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ni baba wa yoyote miongoni mwenu, si baba yenu, huyu ni mtume wenu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Taban, kipande hiki kina munasaba na ada iliyokuwa zama hizo kwamba mtu akiishi na mtoto muda mrefu wanamfanya kuwa ni mtoto wake na wanampa ubini wa yeye. Aya hii ikaja kutengua kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikaa na Zaid muda mrefu, watu wakawa wanamuita Zaid ibn Muhammad na si mtoto wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Ana baba yake aliyemzaa na anajulikana. Allah akasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ni baba wa yoyote miongoni mwenu, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, lakini ni mtume wa Allah azza wa jalla na ni mtume wa mwisho. Imekuja kwenye hadithi ya Thauban radiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30 kulluhum yaz'umu annahu nabiyullah.
Itakuja kutokea katika umma wangu watu ambao watakuja kudai kwamba wao ni mitume, watafika 30. Wa inna sayakunu fi ummati kadhabuna 30, watatokea katika umma wangu waongo wanaofika 30. Kulluhum yaz'amu annahu nabiyullah, kila mmoja anadai kwamba yeye ni mtume wa Allah. Anasema alayhi salatu wassalam, wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, lakini mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna tena mtume mpya baada yangu. Haya aliyoyatabiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yalianza kudhihiri tangu wakati yeye yupo. Wakaonekana kuna kina Musailimatul Kadhab ambao walidai utume wakati Mtume alayhi salatu wassalam yupo, lakini hawa mitume wa uongo wakaendelea kuchipuka, kudhihirika mpaka zama tunazoishi wapo. Tena kwa masikitiko, wengine ni wa kike kabisa. Haijawahi kutokea Allah azza wa jalla akamtuma mtume wa kike abadan, haijawahi kutokea. Lakini zama hizi tunazoishi wenyewe wanapeana vyeo, Kuna mtume mkuu, kuna nabii mkuu, wake kwa waume. Haulai kulluhum dajjalun kadhabun, hawa wote ni waongo, tena waliopitiliza katika uongo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, na mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yangu. Ma'al asafi shadid. Kinachosikitisha zaidi ni baadhi ya Waislamu, hasatan kina mama, nao wanaghurika na hawa mitume wa uongo. Inafikia eti na wao wanakwenda kwa hao mitume ili waombewe dua. Tunawaona kina mama panapoandaliwa misa mbalimbali za nje, kina mama ambao tunadhani kuwa ni Waislamu kwa muonekano wao, kwa mavazi yao, na wao wanakwenda kwenye viwanja ili wakapate dua, wakapokee miujiza ya mtume fulani. Zama hizi Arusha hii, eti hapa napo pia kuna mitume. Wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di. Na yoyote ambaye ataamini kwamba yupo mtume aliyetumilizwa au atakayetumilizwa mtume mpya baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hii itikadi inamtoa katika Uislamu kwa sababu anapingana wazi na Qur'an. Tumeisoma aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Kama Allah anathibitisha kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa mwisho, anaibuka mtu mmoja anadai kaoteshwa, kaonyeshwa, sijui kafanywaje, na yeye ni mtume. Anatoka Muislamu mguu mosi mguu pili, anaenda kwa huyo mtume fake, anakwenda kubarikiwa, anakwenda kuombewa, anakwenda kufanyiwa hili na lile, akiamini kwamba huyo ni mtume. Huyu tukisema ametoka katika Uislamu tutakuwa hatujakosea. Inawezekana mtu akauliza, hawa mitume wanaodai kuwa wao ni mitume wanaomba na watu tunapona. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Unapofanikiwa kwenye jambo haina maana kwamba ni jambo la sawa abadan. Kufanikiwa kidunia katika mambo unayoyafanya sio mizani kwamba hicho ulichokifanya ni cha sawa. Tunao ambao si Waislamu, maisha yao dhahiri yanawaendea vizuri, biashara wanazozifanya zimewakubali. Je, hii ni ishara kwamba itikadi zao ni sahihi? Abadan. Bal ni kama alivyosema Allah azza wa jalla, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yoyote atakayempinga mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwa uongofu umembainikia, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ya wale wasiokuwa waumini, akaacha kufuata njia ya masahaba. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza alipoelekea. Kwa hiyo ukichagua njia ya uovu, Allah atakufanyia sahali kwenye uovu. Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna Fasanuyasiruhu lilusra, na ukielekea njia ya haki Allah atakufanyia sahali kwenye haki. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aliwahi kufuatwa na Waislamu zama hizo, akaambiwa ya Amira al-Mu'minin, Makuraish ambao si Waislamu wanangoja unapofika mwezi wa Rajab kwao inakuwa ni kipindi maalum, wanamwomba Allah azza wa jalla amsibu kwa mabaya yoyote aliyewadhulumu. Na cha ajabu dua zao zilikuwa zinakubaliwa. Je, hii ni ishara kwamba mwezi wa Rajab una nafasi maalum katika dua au kaif? Akasema Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, dhalika istidrajun, hivyo ambavyo Allah anawafanyia ni kuwapumbaza. Haina maana kwamba wapo sawa, hapana. Allah anawapumbaza waone kana vile wako sawa, lakini itafika wakati Allah atawatia mkononi. Kisha akasema bali sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukimuona Allah azza wa jalla anamfungulia mja ile hali yuko kwenye maasiya, yuko kwenye kufur, lakini mambo yake yanamuendea kwa wepesi mno. Fa'lam anna dhalika istidrajun, tambua kwamba huko si kuneemeshwa, huko ni kupumbazwa, kusahaulishwa. Uone unachofanya ndicho, lakini ukishafika mwisho wa ukuta utakiona cha mtema kuni. Tunayasema haya kwa mapana haya ili wale ambao wanakwenda kwa hao wanaodai kuwa ni mitume, ili wakabarikiwe, wakaombewe, wapone maradhi walionayo, kama itatokea watapona. Hii haina maana kwamba hao mitume ni mitume wa kweli, bali huo ni mtihani unaendelea kupewa na Allah azza wa jalla. Fantabi ayuha almuslim, zinduka ewe Muislamu. Na miongoni mwa haki za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu yetu, mahabbatuhu, almahabbatu alqalbiyya, ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwenye nyoyo zetu. Na haitakamilika imani ya mmoja wetu mpaka ampende Mtume alayhi salatu wassalam kuliko anavyompenda yoyote miongoni mwetu. Ameyapokea maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hataamini mmoja wenu, haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka anipende mimi zaidi, bimaana ampende Mtume alayhi salatu wassalam zaidi, min walidihi, kushinda anavyompenda mzazi wake, wa waladihi, na kushinda anavyompenda mtoto wake, wanasi ajma'in, na kushinda anavyowapenda watu wote. Kwa hiyo ukiwaeka watu number 1 ambaye tunatakiwa tumpende ni Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na mapenzi ya kumpenda Mtume yanatangulizwa mbele ya mapenzi ya kumpenda yoyote katika wanadamu. Japo kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam kunachukua namba 2 baada ya kumpenda Allah azza wa jalla. Wa kwanza ambaye tunatakiwa tumpende zaidi ala al-itlaq ni Allah azza wa jalla, kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tunavyowapenda wawili hawa hakufanani, kwa sababu Allah hafanani na yoyote katika viumbe vyake. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa namba moja ni Allah azza wa jalla, kisha mapenzi ya kumpenda Allah ndiyo anazaa mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana ya kumpenda Mtume kuliko watu wote ni kulithamini lile alilolisema Mtume, kulifanya lile alilolielekeza Mtume, hata kama yupo wa karibu yako ambaye halipendi na hataki ulifanye.
Lakini madamu Mtume kalielekeza, lifanye, hata kama utachukiwa na huyu na huyu na yule, madamu unachokifanya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika maelekezo yake yanatakiwa yatangulizwe, yapewe kipaumbele kuliko chochote. Na hii ni alama katika alama za kukamilika kwa imani. Hii ni bishara ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwabashiria masahaba zake, akiwemo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Aliwahi kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda sana, lakini baada ya nafsi yangu, yani nafsi yangu kisha wewe. Bwana Mtume akamwambia, hapana, bado hujakamilika kwenye mlango huu wa kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Akaenda kisha akageuka akamwambia, ya Rasulullah, hivi sasa nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Umar ibn al-Khattab, alana ya Umar, hivi sasa umepatia. Ndivyo inavyotakiwa iwe. Bimaana kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam kutangulie kumpenda yoyote katika wanadamu. Na ukiangalia maisha ya masahaba yalikuwa yanatafsiri uhalisia wa hiki kitu. Mtu alikuwa yuko tayari kumkera mzazi wake ili amridhishe Mtume wa Allah azza wa jalla. Na mara nyingine mtu anakuwa yuko tayari hata kumdhuru jamaa yake wa karibu kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yake kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء، ثم أما بعد. Miongoni mwa haki za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya umma wake, as-salatu alayhi, ni pamoja na kumswalia, kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni haki yake iliyopo juu yetu. Pale anapotajwa tumswalie, lakini hata mara nyingine tukusudie tu kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya ni maelekezo ya Allah azza wa jalla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah azza wa jalla na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Enyi mlioamini, mswalieni Mtume alayhi salatu wassalam na mtakieni salamu. Allah analifanya hilo la kumswalia mtumewe, malaika wanamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nasi pia tukapewa hadhi na heshima ya kulifanya lile ambalo Allah analifanya na malaika wake pia wanalifanya, ijapokuwa swala ya Allah kwa mtumewe ni tofauti na swala yetu sisi tunayomswalia mtume, lakini vyote vinakutana kwenye neno swala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra, yoyote ambaye ataniswalia mara moja, Allah azza wa jalla atamswalia yeye aliyeniswalia mara moja, Allah atamswalia mara 10. Hakika katika yale ya kukithirishwa kufanywa siku ya Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haki ya mwisho tunayohitimisha nayo kwa mujibu wa muda, alhadharu min alghuluwi fi haqqihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tahadhari, tusichupe mipaka, tusichupe mipaka Katika kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tusichupe mipaka tukamdharau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mayahudi walichupa mipaka katika dharau mpaka wakamuita Isa mwana wa Maryam mtoto wa zinaa. Manasara walichupa mipaka katika heshima mpaka wakamuita Isa mwana wa Maryam ibnullah, ni mtoto wa Allah. Na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tuko hapa katikati. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sami'tu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu ala al-minbari sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, nilimsikia Umar ibn al-Khattab akisema ile hali yuko juu ya mimbar. Alisema nini Umar? Alisema Umar, nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema la tatruni, msichupe mipaka katika kunisifia, msichupe mipaka katika kunisifia. Waliwahi kufanya hivyo baadhi ya watu zama hizo, Bwana Mtume akawakanya. Aliwahi kusema mmoja mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, tunaye mtume anayejua yatakayotokea kesho. Bwana Mtume akamkanya tena kwa lugha kali, lakini hapa anatoa maelekezo kwa ujumla, msinisifie mkapitiliza. Kama atrat an-nasara ibn Maryam, kama walivyosifia wakapitiliza manasara kwa Isa mwana wa Maryam. Walisema ibnullah, na wengine wakasema huwa Allah, kwamba Isa yeye mwenyewe ndiye Mungu. Huu ni ukafiri ulio wazi, tusifike huko kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema alayhi salatu wasalam, innama ana abdu, hakika mimi ni mja wake, dhimana ni mja wa Allah azza wa jalla. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni sifa yangu ninayostahiki kupewa nanyi, semeni kwamba huyu ni mja wa Allah na huyu ni mtume wa Allah. Kumpenda mtume ni wajibu wetu, ni haki yake juu yetu, lakini tusimtukuze zaidi ya daraja aliyopewa na Allah azza wa jalla. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Bwana Mtume anaambiwa na Allah azza wa jalla, sema innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, yuha ilayya, tu naletewa wahi. Kwa yeye ni mja wa Allah kama tulivyo sisi waja wa Allah, lakini cha zaidi yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla. Tumuheshimu, lakini tusichupe mipaka katika kumheshimu tukampa sifa ambazo si sifa zake, bali huenda zikawa ni sifa za Allah azza wa jalla. Miongoni mwa uchupaji mipaka ulioshamiri na kukithiri ni baadhi ya watu zama hizi wanapotaka kumwomba Allah azza wa jalla wanapitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya Allah, tunakuomba kwa jaha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inawezekana likaonekana la kawaida, lakini uombaji wa sampuli hii haujathibiti. Bali wengine wanapokwenda katika mji wa Madina, pale pale kwenye kaburi la Mtume wanakwenda kumuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yuko kaburini, ewe Mtume wa Allah, nina matatizo na hivi na vile, nifariji, nitatulie. Hadha shirkun, huu ni ushirikina, laisa fi dhalika shak. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah turuzuku mahabba ya kumpenda na kumfuata na kumuenzi na kumuheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah atujumuishe naye fi jannatihi jannati naim, tukafurahie kujumuika na kuwa pamoja Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatujamuona katika hii dunia, lakini kama tutamfuata kwa ukweli, hakika tuna yakini kwamba tutakutana naye peponi. Aliwahi kulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu wakamuuliza, kwa nini unalia ya Rasulullah? Maana ya maneno yake akasema, atamanna law raaitu ikhwani, natamani lau ningeliwaona ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, awalasna ikhwanak, kwani sisi sio ndugu zako? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, lakini ndugu zangu faqaumun yatuna min ba'di fayu'minuna bi wa lam yarawni, ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada yangu wataniamini hata kama hawataniona wakati huo. Allah tujumuishe naye fil janna. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina. Habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma arzuqna mahabbata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma ijma'na bihi fi jannatika jannatin na'im. Allahumma ijma'na bihi fi jannatika jannatin na'im. Allahumma ijma'na bihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi jannatika jannatin na'im برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.